Lakini hii hapa vijana wengi wanaiadmire sana, na wewe ukikaa hapa baada ya siku 2 nadhani utaniletea mauzo wengi wengi. Kwa hivyo angalia around, ikamilishe na bei inapungua. Kwa hakuna tabu kuhusu bei, tutaongea na tutamalizana kila kitu, si ndio?
Sawa.
Tukutane basi ofisini alafu tutajua kitu gani tutafanya.
Okay. Basi.
Karibu sana.
Gina,
Yes, please. And what can I do for you?
sijui ipi ungependa kusoma. There is the bad of you and the good of you.
The bad of me.
Regina, mambo ambayo wanaume wanaweza kutoyapenda kabisa kutoka kwako. Wewe ni mwanamke mwenye dharau mbele ya wanaume. Pili, kutoelewa umuhimu wa mtu katika mahusiano yako na yeye. Kingine, wewe ni mbishi katika kila jambo ambalo wanaume wanaweza kukuambia au hata mtu yeyote akikwambia. Mbaya zaidi, huamini mtu katika kila jambo, na hilo ndilo kosa kubwa katika maisha yako. Na mwisho, hautaki kuamini kuwa una uwezo wa kupendwa na ukawa mwanamke kama wanawake wengine. That's a bad of you.
And that one.
Kila kilichokuwa kibaya huwa pia na uzuri wake. Regina, wewe ni mwanamke uliyeelimika. Una uwezo wa kuongoza jamii pamoja na familia yako mwenyewe. Hata hivyo, bado wewe ni mwanamke mchapakazi sana na unajituma katika kila jambo ufanyalo. Tena huna tamaa kama wanawake wengine. Zaidi ya yote, wewe ni mwanamke usiye na tabia ya kihuni kabisa. Juu ya yote hayo, bado wewe ni mwanamke mzuri na mrembo. Regina, I'm the only person who can help you.
Lakini haya jamani. Kazi. Nimepatikana mtoto wa kike. Hai. Naweza wapi mimi mtoto wa watu Gina jamani? Give you my breath, my strength, my will to be here. That's the least I can do. Let me cater to you through the good, the bad, the up and down. I'll still be here for you. Let me cater to you. You're so beautiful. I love the way you are. Fulfill your every desire. Your wish is my command. I wanna cater to my man, your heart. So pure, your love shines through. The darkness we will get through. So much of me is you. I wanna cater to my man. Let me cater to you. Baby, this is your day. Do anything for my man. Ah, matatizo haya. Anaweza Rita na wasichana wao. Mimi hapa ambao kuto ana mabaka usoni. Sasa sijazoea. Na furaha sasa. Sijui kama niko
How is your story?
Poa.
Mambo.
Poa.
Georgie, good morning.
Hello. Morning.
Looking pretty today.
Okay.
Mm-hmm. After you, please. Mm-hmm. Rita, hebu nisogezee maji hapa nionyeshe George. Baby, tell me.
Mm-hmm. No, I'm fine.
Umelala vizuri mpenzi wangu?
Very fine.
Kweli? Georgie. Please. Taratibu, lazima nikuoshe jamani. Yeah? Okay. And that hand, please. Na hapo.
Thank you.
You know that I love you, eh? Baby sis, hebu endelea bwana. Eh? Hata wewe. Ah, George. Mingapi uniambia?
No, just two or three.
2 or 3. I'm giving you 4. More year for me, eh?
Okay.
And sweetheart.
Yes.
Sweetheart?
Yes, honey.
Don't say a thing. Naomba, no. Kuangalia tu mpenzi wangu.
Yes, honey.
Naona itakuwa breakfast yangu mimi tosha. But I have to feed you upate nguvu zaidi, right? I love you, babe. Rita, jana nimerudi usiku na Chris alikuwa amechoka sana. Nikasema hata nisiwasumbue. Lakini endelea tu na mikate yako mdogo wangu na mpenzi wangu.
Yeah, yes, honey.
Kusumbuka nikiwepo sitaki. You know? And
Oh.
I love you, babe.
Gina. Gina.
What?
Gina. Sit up. Wake up.
Baby, no.
Wake up, come on. Wake up.
I'm tired, sweetheart. What is it?
Sweetheart. Do you love me? The answer is yes or no.
Yes, baby.
Honey, kama unanipenda ni lazima utanisikiliza. Gina. Always kupenda kunaambatana na kusikilizana. Kama unanipenda ni lazima unisikilize. Je, utanisikiliza katika maisha yako yote ambayo tutaishi mimi na wewe? Jibu ni ndio au hapana.
Dear baby.
Gina, wanaume tunatofautiana sana. Wengine wanapenda wanawake wanene, wengine wembamba, aidha warefu, wengine wanapenda wanawake wafupi, wengine wanapenda wanawake wazuri sana. Lakini hani, mimi niko tofauti sana.
Taka kuniwin mimi ni rahisi sana. Ama mwanamke ambaye nampenda ni yule ambaye ananisikiliza. Ukinisikiliza sweetheart, umeniwin. Wala haijalishi kwamba ni mzuri sana ama vipi. Hata kama ukiwa mzuri sana ama msomi, lakini hani, kama hutanisikiliza hatuwezi kukaa. Lakini kama nitakachokuwa nasema utakuwa unafuata na kunisikiliza, tutaishi milele mimi na wewe, hatutagombana. Lakini kama itakuwa vinginevyo, tutakaa kwa amani. Naomba unisikilize kile ambacho nasema sweetheart. Sawa? Kalete chai
Ya rangi maziwa.
ya rangi.
Chris, the big Simba.
Unajua plani yetu ilikuwa sio kwamba Chris asimfanye au mfanye Regina asiende Uarabuni.
Too late baby. Gina anampenda sana Chris. Kila siku wako wote. Ani. Chris anaonekana anajua sana mapenzi. Naomba ningependa ujifunze kutoka kwake.
Nakuogea kabisa mpenzi. Korogea mpenzi wangu eh?
Usiniwekee sukari nyingi.
No, nimeweka vijiko viwili tu. Yeah. Sio moto sana eh?
Love you.
I love you too, baby.
Love you so much.
Ah. Chris. Chris.
Nakusikia.
Hivi ndugu yangu ndio umetufanyia kitu gani?
Kuhusu nini?
Lakini elewa, hayakuwa makubaliano yetu kabisa yani.
Hivi nyinyi mnaongea kuhusu nani? Kuhusu Regina?
Ndiyo, kwani unafikiri tunaongea kuhusu nani? Si kuhusu huyo Regina.
Ndugu zangu, nyinyi ni wanaume wenzangu na lazima niwaambie ukweli. Nampenda Regina.
Nampenda.
Nampenda sana. Na Regina si mwanamke mbaya kama ambavyo tulikuwa tunafikiri. Anahitaji kurekebishwa rekebishwa tu kidogo.
Lakini elewa Chris, ni kwamba sisi tulikuwa tunajaribu kufanya nini? Kuliondoa tatizo.
Sawa.
Na tukaona muondoaji mkubwa wa tatizo ni wewe.
Hamkukosea.
Lakini badala ya kuliondoa tatizo, wewe ndio umezidisha tatizo kabisa. Kabisa.
Wewe, makubaliano yetu ilikuwa ni kwamba umchukue yule mwanamke, umlaghai yule mwanamke, umweke sawa, uwe naye na umfanye awe busy tu. Na kwa sababu tulikuwa tumekulipa pesa, badala yake ilibwege limeambia nyumbani na kumfanya yule mwanamke hata asiondoke kwenda Emirates kufanya kazi zake.
Sasa haya ndio makosa haya.
Hayo ndio makosa. Kwa sababu mimi sikuhamia nyumbani kwa Regina. Ila Regina yeye ndio amenihamisha, ameniambia niende. Sasa unaponisema kwamba mimi nimejipendekeza nikahamia, unakuwa unakosea George. Mimi sikujipeleka bwana.
Kwa hiyo kakulazimisha uende nyumbani wewe Chris kama Chris, sababu umeambiwa na mwanamke kwenda nyumbani kirahisi tu.
Ningefanyaje?
Mimi nimeambiwa na Regina na kwenda nyumbani. Na kwenda nyumbani.
Hivi wewe si nimeshasema tangu mwanzo kwamba nampenda huyo mwanamke au sijasema kwamba nampenda huyo mwanamke? Mwanamke unampenda akikwambia hamia nyumbani unafanya nini?
Unahamia.
Sasa si unampenda? Si hujawahi kupenda? Mbona mnanituhumu mambo ambayo hayana maana? Hivi nyinyi vipi?
Sawa, ndio mipaka.
Nampenda yule mwanamke jamani.
Okay, ndio mipaka yetu ilikuwa inaishia hivyo. Chris, tumia akili.
Na unajua kitu tunafanya sasa? Mimi nitamwenda, nitamfuata Regina na nitamueleza kwamba wewe uko naye pale ni feki tu kwake.
Yes.
Unaelewa? Na kwamba tulikupa pesa ili umpate. Alafu tutajua wewe utaishia wapi.
Hebu sikilizeni bwana. Mbona mnakuwa kama vichaa? Hivi nyinyi hii kazi mmempa nani?
Wewe na imekushinda, tayari imekushinda.
Hii kazi mmempa nani?
Imekushinda, tumekupa wewe.
Hii kazi mmenipa mimi. Sasa hebu niacheni nifanye kazi. Niacheni nifanye kazi vile ambavyo akili yangu inanionyesha kwamba kazi hii inafanywa hivyo. Na ninawaahidi kitu kimoja. Nitakuwa mwangalifu katika kila hatua ambayo napiga. Nitahakikisha awe mwanamke ambaye ana heshima na adabu, na akae katika kutimiza majukumu ya mwanamke. Mwanamke anatakiwa kuwa vipi? Atakuwa Regina. Na Regina haniwezi. Mimi naitwa Chris na atakaa sawa.
Wewe unamuelewa Regina au unamsikia? Kwa taarifa yako, hatokuelewa asilan abadan. No.
She will take you to the corner and put you somewhere whereby she'll cut you to size. Then, my friend, you'll never go nowhere. I'm telling you, friend.
Hawezi kufanya kitu tena.
Okay, I'll wait and see. Then, you better be very careful, my friend.
Lili! Lili! We Lili! We Lili wewe! Haraka hebu njoo. Nachelewa kazini bwana. Nguo zangu ziko wapi?
Ziko ndani.
Nazitaka sasa hivi haraka. Wasichana wengine sijui kazi zao ni nini mtaani. Haraka bwana, kusimama hapa nachoka. Mbona hazipigwa basi?
Nilikuwa naendelea kunyoosha dada.
Ha? Muda wote huo. Angalia kwanza nguo zenyewe. Sijui hata kama zime angalia nguo chafu. Hebu ziangalie kwanza, he? Hivi muda wote ulikuwa unafanya kitu gani? Na suti yangu iko wapi?
Nilikuwa nanyoosha, bahati mbaya imeungua.
Ati nini? Wewe unajua ile suti nimenunua shilingi ngapi mimi wewe? Mtu mzima lakini akili zako kama za mtoto mdogo. Ha?
Naomba unisamehe.
Unajua kazi tunazofanya mpaka nanunua ile suti mimi wewe? Na kazi zako ndani ni nini? Ha? Unalipwa kwa sababu gani? Unakula bure, unalala bure, nguo zangu utakatishi, kunipunguzia pasi kila kukicha.
Naomba unisamehe.
What? Nini?
What is this?
What is this? Mwangalia huyu. Nguo zangu kaunguza. Nguo chafu hazijafuliwa. Kazi yake hiyo ndani.
Sasa huyu ni mtoto mdogo, si useme naye polepole atakuelewa.
Na kama nguo sio mtu mdogo, asingeunguza nguo yangu, suti yangu, sawa?
Now shut up. Huna suti moja wewe. Nenda ndani kachukua suti nyingine uvae uende kazini.
Na wewe unaitwa mama sijui binti sijui ni kitu gani?
Wacha makelele wewe. I said shut up.
Sitaki stupidity. Umeelewa?
Nimekuelewa, naomba unisamehe.
Look at you.
Kaka, naomba uniombe msamaha kwa dada Regina.
Usijali. Nenda ndani kafanya kazi zako.
Yes. Yeah, ndo nafungua internet hapa ina load ili niwajibu mail yenu.
Lakini nimefanya mahesabu imekuja kama milioni 50 na kadhaa. Okay. Actually nitacheck na Rita kama atakuwa amemaliza ile kazi nyingine. Yes, please. Usijali, tutafanya kazi.
Hivi kwa nini nguo zangu hazijafuliwa? Kwa nini?
Wewe unajua kufua nguo zako ni nani? Ha?
Unasemaje wewe? Unasemaje?
Hello? Naomba nikupigie baada ya muda alafu nitawapa jibu kamili. Asante. Hujasikia au hujapenda? Fujo zimeanza. And why are you pushing me like this, huh?
Gina, unapoongea na mimi uwe na adabu.
What?
Mimi sio kama wale takataka wenzako wa nyuma au wanaume washenzi uliokuwa nao. Mimi ni Chris. Watch out.
Kwa hivyo unanisukuma kama mtoto vile mwanamke, si ndio? Ha?
Mwanamke. Mwanamke wewe? Mwanamke ni yule ambaye anajua wajibu wake kwa mwanamume.
Lakini Chris, uchukue moja kumpelekea house girl afue.
Shut up! Utafua nguo zangu, utapika chakula changu. Shenzi! Sasa kunichezea mimi, usinichezee hata siku moja mimi wewe. Shenzi.
Mbona umependeza?
Asante. Naenda kwenye party na George. Tumealikwa na kina Chris.
George. Okay, nakumbuka hata mimi aliniletea kadi ya mwaliko ofisini, lakini ndio hivyo. Akiwa mwanaume kashanifanya mimi mamake mzazi, bila chakula changu yeye kula hawezi.
Aji na usiseme hivyo.
Kwa nini?
Nenda naye taratibu tu mtaelewana bwana. Na Chris anakupenda sana.
Sidhani. Sidhani angekuwa anipenda asingenikalisha ndani muda wote. Haya sio maisha ambayo nilikuwa nimeyazoea. Kimbembe leo. What's going on? Leo kimbembe. Sio kawaida yake. Lily? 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 Uko wapi? Hebu njoo. Tayarisha chakula mezani.
Nimeshatayarisha dada.
Sawa, nenda.
Nini hii? What is this? Ni nini hii? Nani kapika chakula hiki? Nani amepika hiki chakula? Nani amepika? Nani kapika hiki chakula? Ha? Nani amepika chakula hiki?
Ni dada.
What?
Dada.
You are supposed to cook for me. You are supposed to cook for me. Understand?
Yes, baby, I do.
Usipike chakula changu tena wewe. Usipike chakula changu. Kuku wewe. Toka.
Halafu na hiyo mwaga.
What?
Eh.
Hivi wewe mwanamke, huwezi kufanya kitu bila kulalamika?
Hivi ulipotumwagia chakula hapo na maana gani? Apike msichana au nipike mimi? Tunamlipieni kazi yake nini hasa humu ndani? Ha? Hatukupendezwa na hivyo. Hasa na hiyo mwaga. Si mwanaume mwaga. Unakera mwanaume.
Sikia wewe. Sikia nikwambie kitu pale. Hivi wewe, hivi wewe unafikiri what?
Umeanza kutupigia makelele saa hizi asubuhi.
Nini? Na wewe nini? Wewe nani wa kuniuliza mimi hivi? Wewe umekuwa nani? Sina kuuliza wewe nani? Wewe unaweza kuniuliza mimi hivi? Nani? Nani wewe?
Kwani na wewe ni nani?
What?
Ni nani na kutupigia kelele? Ni nani?
Aha.
Hivi kwa nini unafanya mambo haya kila siku? Unazozana na wanawake kila siku. Ni jambo la busara kweli? Kwa nini usitumie common sense yako tu? That's not right. Okay girls, let me drop you at the office.
Masai, nimekuletea chai.
Hey, mama yoyo.
Eh, baba yeo.
Hii nakaa hapa. Hii ni meza na kiti.
Sasa baba yeo, unaweka unakunywa chai?
Ah, hii nakaa hapa kwanza.
Haya.
Eh. Mama yoyo.
Be. Kuna nini tena?
Juzi mimi nakaa hapa namna hii. Nasikiliza watu kama nakuja. Nasikia kelele hapa, nachungulia namna hii. Nachungulia, nachungulia, nachungulia.
Mbona mshamkupe sana?
Nakuta Regina natukana wewe. Haya, kulikuwa kuna nini?
Masai, Regina ni dada mmoja mzuri sana. Lakini Regina ana matatizo sana yule dada. Ni mkorofi sana. Nampenda sana Regina, lakini tabia zake sio za kike. Nikisema tabia zake sio za kike, simaanishi kama sio mwanamke. Hapana.
Ah. Mimi nafikiri wewe nataka sema Regina mwanaume.
Hana tabia za mwanamke anayepaswa kuolewa kwa tabia alizokuwa nazo. Unajua Rita ni mdogo wa Regina, lakini Rita ni mwanamke kamilifu, hasa kamilifu. Na Rita ndiyo maana akaweza kuwa na George kwa sababu ni mwanamke kamilifu. Ila Regina ni dada matata sana.
Hapa nakuja fanya kazi nalipwa pesa au nakuja kutukanwa wewe?
Masai, nalipwa pesa na ninafanya kazi.
Nalipa wewe pesa.
Ndio.
Basi kama natukana wewe nalipa wewe pesa, kuna tatizo gani?
Sikiliza Masai. Kufanya kazi kwa mtu kwa sababu ana pesa kunyanyase, huwezi kufanya kazi vizuri hata siku moja. Mimi nikimwona Regina namuogopa. Kwa hiyo nakuwa nafanya nisifanyi kazi kwa raha wala siwezi kuwa huru kufanya kazi yangu vizuri kama inavyopaswa. Angekuwa kama mdogo wake Rita. Rita ni mwanamke anayepaswa kuolewa, anayetakiwa kuwa na mume. Yule ni mwanamke. Rita ni mdogo wake Regina.
Yeah.
Lakini Rita naweza nikamwita mimi ni mkubwa kwa Regina.
Juzi mimi nakaa pale. Pale.
Wapi?
Pale pale. Nakaa pale.
Aha. Sasa na wewe umeenda kukaa kule na kati unalinda huku.
Sasa nasikia. Sikia. Nasikia honi pale. Nasema hii nyumba ya Mzee Ngongo.
Aha.
Natoka pale haraka nakuja hapa nafungua geti, nakuta Regina nje. Nashuka kwenye gari. Nataka pokea yeye. Sasa nashangaa hii. Sikia. Natoka haraka. Najua mimi pale naenda pokea Regina, naleta yeye ndani. Nataka pokea yeye. Nauliza Regina.
Yeye nilitegemea na umasai wako, yule kabinti kadogo hawezi kupiga wewe. Kakupiga mimi nafanya kazi ndani anigombeza nafanya lakini hawezi kunifanyia kitu kama hicho anafanyia wewe. Hawezi.
Sasa wewe kama nataka gombana na Regina, napiga yeye, alafu eleza yeye kwamba kwa nini napiga mimi.
Siwezi kugombana naye.
Kazi huna.
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu najua siwezi, sina pa kwenda. Nafanya kazi kwa sababu na shida. Nini tena? Mbona mbea mbea sana wewe Masai?
Sasa fanya namna hii. Nenda ndani. Hiyo Regina naweza tokea muda wote. Na kama nakuta mimi na wewe hapa tuongea na kwa kitu kingine.
Ni kweli lakini.
Nenda ndani.
Haya, baadaye.
Lily. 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 Nakuomba mara moja mama.
Dada Regina.
Lily, tumeishi wote kwa muda mrefu sasa.
Ndio.
Na umekuwa kama dada yetu ndani. Najua ni mengi mimi ambayo mabaya nimekufanyia. Lakini sina budi ya kukuambia kwamba uache kazi.
Dada Regina. Labda ni kosa gani kubwa ambalo nimelitenda stahili kusamehewa?
Kama nilivyokuambia mwanzo Lily, hukunitenda lolote lile baya. Lakini situation imenifanya nikwambie hivyo. Since Chris ameingia humu ndani, mimi ndo naipiga deki, mimi ndo naifua, ndo naifanya usafi na ndo naipika. Hata kazini kuna mara unaniona siendi. Kwa hivyo wewe huna kazi nyingine ya kufanya humu ndani. Na hata hivyo, huu ni muda mwafaka wa wewe kwenda na kuendelea kufanya mambo yako mengine. Mtu mzima sasa. Ni ngumu sana hata mimi kukwambia hivi.
Hapana. Kama kuna kosa nimelitenda Dada Regina, nakuomba.
No, Lily, don't do it.
Kuomba unisamehe kama kuna kosa nimelitenda.
Please stand up. Stand up.
Nakuomba unisamehe Regina.
Stand up, Lily. Stand up. I sit there. Hebu simama.
Nakuomba unisamehe Regina.
Simama tafadhali. Simama, nataka ukae. Kaa. Kaa. Hujanifanya lolote. Huna lolote ulilofanya. Si kwangu mimi, si kwa Rita na wala si kwa George.
Kuna kitu nitakuwa nimekitenda.
Ningekwambia unanifahamu.
Naomba unisamehe dada yangu.
Unanijua ningekwambia, lakini hujanifanya lolote lile. Vile vile hii hapa ni pesa yako. Ni zaidi hata ile ambayo nakupatia. Itakusaidia.
Kwani huwezi kuongea na kaka Chris? Tafadhali.
Lily, sina hata haja ya kuongea na Chris. Wewe unamjua Chris vizuri sana humu ndani. Alivyo kwangu mimi, atakuwaje kwako wewe? Lakini kuwa na imani utapata kazi pengine.
Pata kazi sio rahisi kama unavyofikiria.
Amini Mungu dada yangu, inshallah atakusaidia. Bado una afya, una nguvu, na atakuangalia na kukujalia kwa kila ombi lako. Sawa dada yangu, usilie.
Nimekuelewa Regina. Asante kwa yote ulionitendea.
Lily, mimi ndio wa kusema asante.
Asante.
Najuta kwa yote ambayo umeyatenda. Nenda salama na Mungu akujalie, azidi kukupa ule upendo ambao ulikuwa unanipa mimi hata wakati ule ambao nilikuwa nakufanya mabaya.
Nimekuelewa, ngoja nikajiandae.
Usilie.
Rafiki yako ameota mapembe.
Hebu achana naye yani. Naomba tulale.
George, George, unasema tuache. Unafurahiwa na matendo anayotufanyia Chris. Chris anatutesa sana. Anatunyanyasa mno. Na ulimpa pesa Chris ya nini? Ampende dadangu? Hukumtendea haki.
Ndio, mimi nilimpatia pesa. Lakini mimi nilimpatia pesa sio kwa sababu eti ya kuja kunyanyasa wewe au ili aje kuishi hapa. Ni dadako mwenyewe anajifanya ana akili alafu ndio akaamua kumleta mpaka amekuja kuishi huko.
Nilikwambia mapema, sitaki kumtukana dadangu.
Okay. All right. Mimi siko kwa ajili ya kumtukana dadako. Sawa, nilimlipa Chris kwa hela. Lakini sikusema kwamba Chris au kumlipa kwake Chris ili yeye aje kuishi humu ndani au vipi. Ila nilitaka Regina aelewe umuhimu wa mapenzi na aheshimu penzi letu sisi.
Sipendezwi kabisa, kabisa kabisa na tabia anayoifanya Chris.
Na kuelewa kwake umuhimu wa mapenzi sio kwamba umfanye yeye ashindwe kwenda Emirates.
George, siipendi tabia anayoifanya rafiki yako. Tena siipendi. Na kama inawezekana, fanya jambo lolote kuhusu hili swala.
Unajua nilipokuwa nakupigia simu nilikuwa nimekaa sehemu moja mbaya sana. Hello, kama kawaida eh?
Nimekutumia message hujapata?
Ah, sijaipata bado.
No.
Lakini itaingia.
Mambo sio mambo. Mambo anayoyafanya Chris hayafai, hayafai, hayafai brother. Ina maana gani yeye sasa kuendelea kukaa pale nyumbani? Ana maana gani kaka? Chris ni kwamba yani tulimleta pale kwa ajili ya kufanya nini? Kumtuliza Regina. Matokeo yake yeye ndio amekuwa yani kichaa mara mbili ya Regina. Sasa ina maana gani kuendelea kuwepo pale nyumbani? Atoke, anang'ang'ania nini? Ah!
Mbaya zaidi, unajua amekuwa hata akimtukana Rita ambaye kwa kweli hana hata mahusiano naye yoyote yale. Ye mahusiano yake na Regina.
Anamtukana shemeji yangu, amemkosea nini? Ndio kilichompeleka hapo nyumbani. Eh? Atoke sasa, wa nini? Kazi iliyopelekwa au kwenda kuifanya haifanyi. Amekaa nyumbani anatukana watu. Wa nini sasa?
Mbaya zaidi amefikia tu hata sasa hivi anamwaga tu chakula mezani. Rita amenieleza kwamba amekuja amemwaga chakula kwenye meza. Hii is a very big problem.
Mtu kama kaishafikia hatua ya kumwaga chakula, huyo sio binadamu. Sawa? Naona machizo bora kuwa na yule yule chizi mmoja Regina. Chizi wa pili kaongezeka, imeshakuwa tabu kabisa yani. Kwa kazi gani?
Humu ndani imekuwa ni tatizo. Unajua hata kama hataki house girl apike chakula, umeelewa? Anataka Regina tu ndio apike chakula. Hajui kwamba wale watu ni wafanyabiashara na wanaamka asubuhi wanakwenda kazini kama kawaida, na wanakuja, sio kwamba kila wakati watarudi na mudi ya kupika chakula. Wakati mwingine wamechoka na makazi yao, basi tutakuwa hatuna maana ya kuwa na house girl mle ndani.
Ndio. Sikia George. Mimi na wewe ndio tulikaa tukaplani kuwa Chris afanye nini? Aje pale kwa ajili ya kumtuliza Regina.
Yeah.
Imeshindikana. Kawa mwenda wazimu, kawa chizi.
Yeah.
Sawa. Naomba tufanye plani ile ile.
Mimi na wewe tukae kwa ajili ya kuweka plani ya kumuondoa kwenye nyumba Chris. Na anang'ang'ania nini? Si atoke tu.
Hapana, itakuwa haiwezekani. Unajua kwa nini? Tutakuwa kwenye trap. Na mimi sitaki kuwa trapped. Anyway, kuna sehemu natakiwa kuwahi kwenda kuonana na kwenda na Rita. Kwa hiyo nataka niende kaona naye nyumbani alafu tuende naye. Kwa hiyo inabidi niwahi. Mimi nafikiri nitakupigia simu kesho. Tutakaa chini tuongee.
Sawa.
Sawa Sudi?
George.
Yeah.
Pole sana.
Cool man. Thanks. All right? Wewe unadai?
Acha.
Yeah. Tulipa.
Mimi sio mwanamume mpuzi na mjinga kama wewe, ambaye kutwa nzima hapa unaendeshwa na mwanamke kama gari bovu. Sio mimi. Look here. Sometimes nahisi kama wewe sio mwanamume rijali. Ah, no, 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 no. Mwanamume rijali si hivyo unavyofikiri. Mwanamume rijali ni yule ambaye akisema kitu watu wanafuata. Huyo ndio mwanamume rijali. Sio kama wewe George. Unakuwa kama kondoo, unayumbishwa huku, unayumbishwa huku.
Usinitukane. Wacha. Unajua kuna kitu hujui. Hapa ni kwangu. Wewe umekaribishwa tu.
Hapa ni kwako.
Ndio.
Hapa ni kwako.
Ndio.
Hapa ni kwako. Wakati ule moto umewaka, wamekuachia moto hapa. Ulinifuatia nini? Si ulinifuata wewe? Si ulishindwa kukaa? Wacha mambo hayo George bwana wewe.
Ulilipwa lakini.
What?
Ulilipwa.
Thank you very much.
Nilikulipa pesa, hukufanya kazi ya bure.
Thank you.
Hakuna kazi ya bure ambayo ulifanya.
Thank you.
Ulipewa pesa.
Pesa nilizolipwa ndio leo hii zimenifanya niko na Regina. Regina, mwanamke mzuri nimpendaye. And look here. Tayari nimeshaanza kumseti awe mwanamke ambaye anaheshimu wanaume, akae katika jinsia yake. Na for your information George, Regina atasimama namna hii. Atasimama namna hii. I'm Chris.
Hayakuwa makubaliano yetu kabisa. Makubaliano yetu ilikuwa umchukue, umweke sawa, awe kama mwanamke. Lakini sio wewe kuchukuliwa na kuzolewa huko ulikozolewa ukaingia humu ndani.
Ili bwege.
Alafu unakuja humu ndani unaanza kumnyanyasa na kumtukana hata mchumba wangu.
We bwege.
Hukuja kwa ajili ya Rita, ulikuja kwa ajili ya Regina humu.
We mbona bwege? Yaani mimi nimchukue Regina, nimseti tu, alafu nimrudishe, alafu nimwache. Mimi sio mjinga.
Sikiliza sasa. Kwa sababu nyinyi mnajifanya ndio watoto wa mjini, eh? Mnachukuliwa na mwanamke, mnapelekwa, mnaingizwa ndani. Alafu kwa sababu ya huo Mario, ukiingia ndani unaota pembe. Si ndio? Sasa kitu nafanya,
Utafanya nini?
ninamuita Regina na kumweka chini. Nitamuita Regina na kumweka chini.
George.
Alafu nitamueleza kila kitu.
Huo ujinga George.
Alafu nijue sasa tutaishi wapi.
Huo ujinga unataka kufanya.
George, huna haja kunieleza lolote. Nimesikia kila kitu. Tena wewe George ni nyoka mwenye sumu ya kuua.
So Regina, I wanted to tell you
But what? Just shut up. Na wewe kimya. You know what? Simama, kapaki kilichokuwa chako uondoke. Sikutaki hata kukuona machoni pangu.
Honey, no. Sweetheart, I'm sorry.
What? Don't. Tena nyamaza.
I'm sorry, honey.
Shut up. Nenda kapaki kilichokuwa chako.
I'm sorry, honey.
Kilichokuwa chako na nilichonunua kwa pesa yangu. Mimi Regina, usishike mikono yako michafu.
I'm sorry, honey.
Shut up. Nenda kachukue kilichokuwa chako uondoke. Bado upo?
No.
Nimesema ondoka.
Look here, honey.
Sikutaki.
Audio Station.
Muda mwingine nilijua sijatunukiwa mie, usiutumie urembo wako kama fimbo kwa wenzio. Amini wendo jembe langu nang'aa, wala si ulazimishi moyo. Heli mwenye pendo lake, wengine wanayumba na dunia bado. Sipotezi nia yangu na uhai wangu ni kwa ajili yako. Acha nimalize chaji yangu na salio ili nijue hali yako. Nimepata faraja Na wewe, na wewe, sio ni sababu ya kuachana na wewe, na wewe. Ulisema uko Morogoro kwa shangazi yako na mjomba wako, tukutane Dar es Salaam tufurahi, ndipo utarudi Zanzibari. Ulisema uko Morogoro kwa shangazi yako na mjomba wako, tukutane Dar es Salaam tufurahi, ndipo utarudi Zanzibari. Lolote uniambie mama, sema yeah. Chochote uniambie mama, sema yeah. Endapo nikikosea mimi, sema yeah. Endapo nikikosea mimi, sema yeah. Nimekuwa sonara wa kisiwa chako chenye madini kando kando, maneno neno usiwape upenyo hata ule wa korido iye. Isiwe lawama ya dini ukabira, nije kwenu wanikatae. Tunatoana kasoro nyingi, hatujui kama ni wapita njia wote. Dhoruba ya moyo wangu, hakuna tena majaribu huna. Mazuri ya misemo yako yamenifanya nijimwage mzima. Nimepata faraja kuaminiwa na wewe, na wewe. Sio ni sababu ya kuachana na wewe, na wewe. Ulisema uko Morogoro kwa shangazi yako na mjomba wako, tukutane Dar es Salaam tufurahi, ndipo utarudi Zanzibari. Ulisema uko Morogoro kwa shangazi yako na mjomba wako, tukutane Dar es Salaam tufurahi, ndipo utarudi Zanzibari. Lolote uniambie mama.
Unajua Rita, nimekuwa mjinga kwa muda mrefu sana. I've never been fooled in my life like this. Kama alivyofanya Chris na George wako of course.
Hapana. George alikuwa na nia ya kukusaidia.
Huh? Kunisaidia?
Yes.
Tell me, kivipi?
Kwa idea George alikuwa anajua umeathirika kisaikolojia. Kwa ulivyokuwa mkali sana kwa wanaume. Ulifikia hatua hadi unamchukia.
Uh-huh.
Na pili alijua ukiwa busy na Chris utanusuru penzi letu ambalo lilikuwa lipo matatani.
Ina maana ulikuwa unajua yote yalikuwa yanaendelea, si ndio? Huh? Rita, did you know about this?
Yes, kwa kiasi kidogo.
Huh?
Nilifahamu Chris alivyohamia nyumbani.
Oh my God. Ina maana mimi nilikuwa kikwazo kikubwa sana then kati yako wewe na George. Mpaka kaamua kufanya hivi jamani. Na kwa nini asingeniambia?
Unajua George ni mpole sana. Na kama akiudhiwa huwa ananyamaza kimya. Na anapenda kufanya mambo yake taratibu sana, ili asimkwaze mtu. Isitoshe, mimi na George ndio wenye nyumba na wewe ni dada yangu. Nampenda sana George. Na George ananipenda na hapendi kuona naumia.
You know Rita, hakuna mwanaume niliyempenda kama Chris. And I cannot keep on lying to myself. But sina uhakika kama penzi lake ni la dhati kwangu ama la. Na nadhani sasa hivi nitakuwa muda wa mwafaka mimi kwenda kwa ile safari yangu, na nitaifanya wiki ijayo. Obviously itakuwa wakati mzuri wa wewe na George kukaa na kuendelea kuimarisha penzi lenu ambalo mimi nimeliumbisha kwa muda mrefu sana. For real.
Nakupenda dadangu. I love you so much my sister.
I miss you, honey.
I miss you too, baby.
I miss you. How are you doing?
Gina,
Georgie,
I'm sorry for what happened.
Don't say a word. Georgie, you know, don't say a thing. Na nimesha kusamehe. Najua siku zote ulikuwa unaogopa kushika mkono wangu, na ni kitu ambacho sijawahi fanya, ni kwa sijui kama siku moja nitakuja fanya. Nimekusamehe kwa sababu yote uliyofanya hukuyafanya kwa ubaya, George. Uliyafanya ili tu uzidishe penzi lako kwa mdogo wangu Rita. And of course mimi nishakuwa problem between you and my sis. But I thought I was protecting her. I didn't know how much you love her. But frankly speaking, mi mwenyewe najisikia raha jinsi ninavyomuona Rita alivyokuwa anaongea juu yako wewe na sikupenda, lakini now I can see that she really loves you. Na kweli mnapendana. Nimejifunza mengi sana. Kimoja ni kukuheshimu na kuheshimu penzi. I never trusted in love. Mapenzi mimi nilikuwa sijui kama yapo duniani. But I'm telling you, now nataka tuwe kitu kimoja. Tuishi kama watu wamoja, me, you and my baby sister. Na sitaki upunguze penzi lako kwa mdogo wangu. I'm so happy that you love her. And you'll be a happy man living with my baby sister.
Yeah. Oh.
So there's no need kukimbia nyumba kutafuta maneno ya kuongea na mimi. Look at me. I have changed. The only thing you're supposed to do is just come and give sister-in-law a hug. Mm-hmm. Oh, come. Come here. I love you all.
Fungua haraka. Muda wote unafanya nini wewe? Kazi yako ndani kitu gani? Na kanzi kama ndo wazimu. Eh? Napiga honi kama kitu gani? Kazi yako nini wewe ndani? Eh? Hebu nipishe kwanza.
Gina.
What are you doing here? Unafanya nini kwangu wewe?
I want to talk. Gina, sorry, Gina. Yeah.
Listen. Huna lolote la kuniambia. Umesikia?
Naomba unipe dakika moja niongee na wewe. Please. Honey, please.
Wewe ni muongo, Chris. Ha? Una lipi hasa utakaoniambia wewe?
Hata saa mbovu pia kuna wakati nasema ukweli. Kwa nini uniache niseme?
Masai, peleka vitu vyangu ndani.
Naomba dakika moja. Naomba dakika moja. Please.
Dakika moja, si ndio?
Yeah.
Aha.
Honey, ninafahamu, ninatambua na ninajua kwamba nimekukosea. Naomba msamaha. Haikuwa sahihi mimi kutumiwa na George. Lakini pia hiyo sio muhimu. Muhimu ni mapenzi yetu. Uhusiano wangu mimi na wewe ndio muhimu. Sipendi upotee. Naomba unisamehe.
Let me tell you one thing. Ushanielewa? Mwanamke unayempenda huwezi ukamfanyia kama ulivyofanya wewe na yule mtu wako si so called George. Umenielewa? Sina cha kukusamehe, nenda. Rafiki, unafanya nini hapa?
Hapana, nalinda wewe.
Peleka vitu ndani.
Najua iko na tembo. Sasa kama naacha wewe hapana kuwa mzuri.
Peleka vitu ndani.
Honey, nimejifunza sana na nimejirekebisha tayari. Nimejifunza mengi kutoka wewe. Nadhani sasa nitakuwa mwanamume bora kuliko ninavyofikiri. Tafadhali nipe nafasi nyingine, please.
Huo muda ulikuwa nao tangia mwanzo, lakini tangia uvuruge wewe na yule mtu wako ushaupoteza. Listen, toka haraka.
Honey, please. Naomba nikwambie kitu kimoja. Mapenzi yetu yanaweza kawa yanakwisha,
Lakini bado wewe ni muhimu sana kwangu. Bado nilivyokupenda mwanzo na ninavyokupenda sasa uko vile vile. Sidhani kama mapenzi yetu yanaweza kukatishwa kwa namna hiyo.
Ushapoteza muda wako. Toka.
Sweet.
Njia ile pale.
Sweet.
Rafiki! Rafiki!
Hani.
Rafiki! Toa mtu nje.
Uko hapa mama?
Nikirudi nyuma sasa kuona, toa mtu nje. Toa! Na muda wote ulikuwa bado tu hujapeleka vitu vyangu.
Kaka. Kaka. Haya.
Hebu acha mambo kijinga jinga sawa bwana. Niache bwana, nimeshakwambia niache bwana.
Sasa nataka wewe pakia wewe kwenye trekta, basi au lori. Itoka. Madam nasema wewe natoka nje. Ha, hata kama anapiga mimi lakini wewe lazima natoka nje.
Niwache nimekwambia niwache.
Nasema natoka nje lazima. Hey.
Nimekuwa sonara wa kisiwa chako chenye madini kando kando, maneno neno usiwape upenyo hata ule wa korido iye. Isiwe lawama ya dini ukabira nije kwenu wanikatae. Tunatoana kasoro nyingi hatujui kama ni wapita njia wote. Dhoruba ya moyo wangu hakuna tena majaribu huna. Mazuri ya misemo yako yamenifanya nijimwage mzima.
Hey, wewe hutaki kuja hapa. Watu hapa tuna furaha zetu. Wewe usituharibie shughuli yetu kabisa. Kilichokufanya wewe uje hapa ni nini? Wewe yako ni chuma na spana kwako gereji, sio hapa. Toka bwana. Toka. Nenda bwana, toka.
Baba. Baba. Haya, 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 haya. Safari.
Toka bwana, nenda bwana.
Nimekuwa sonara wa kisiwa chako chenye madini kando kando, maneno neno usiwape upenyo hata ule wa korido iye. Isiwe lawama ya dini ukabira nije kwenu wanikatae. Tunatoana kasoro nyingi hatujui kama ni wapita njia wote. Dhoruba ya moyo wangu hakuna tena majaribu huna. Mazuri ya misemo yako yamenifanya nijimwage mzima. Nimepata faraja kuaminiwa na wewe, na wewe. Sina sababu ya kuachana na wewe, na wewe. Ulisema uko Morogoro kwa shangazi yako na mjomba wako, tukutane Dar es Salaam tufurahi, ndipo utarudi Zanzibari. Ulisema uko Morogoro kwa shangazi yako na mjomba wako, tukutane Dar es Salaam tufurahi, ndipo utarudi Zanzibari.